Huyu anauliza sababu ambazo zinapelekea mtu kupata hii postpartum depression, na pia kuna hili swali la Shem, anasema mke wake amejifungua, baada ya kujifungua hadi wa leo hajawahi kumpenda. Je, inaweza kuwa hiyo bado pia ni depression?
Asante sana Mwanahamisi. Sababu ni nyingi. Kama vile ulisikia Masi akisema kunaweza kuwa kuna uchungu mwingi, na kulingana na wale nurses ama waaguzi wale wako pale hospitalini. Inategemea huduma zao ziko vipi. Kuna wengine inaweza kuwa kabla upate yule mtoto ulikuwa kwa hali pia ya mafadhaiko. Tuseme kama mmekosana na mume wako, ama amekimbia amekutoroka, ama pia kuna shida za kifedha, ama pia inaweza kuwa wewe katika ukoo wenu unaweza kuwa mnapata ile depression. Sasa ukapata mimba alafu kazaa tena, kukawa na mambo mengine pale, changamoto za aina nyingi, unaweza jipata umezama katika mafadhaiko baada ya kupata mtoto. Kuna pia watu wengi venye ulikuwa umeguzia mapema. Kuna wengi huwa hawajajitayarisha, ati nikishapata mwana maisha yangu inabadilika, mwili wangu unabadilika na mawazo. Na pia kuna wengine huwa wanapitia wanapelekwa katika theater. Sasa kama umepata mtoto wako kwa sababu fulani fulani ikapata, hukumpata kwa ile njia ya kawaida, umepata kuchinjwa pale hospitalini. Wengine zile dawa huwa zinawadhuru. Kuna wengine pia inaweza kuwa nyumbani pale hakuna mapenzi. Hebu jione wewe umeolewa pahali ambapo hutakikani, na unajua kwa kweli hawa watu wakutaki. Hiyo kutopendwa, kukataliwa inafanya wengine wengi, ile tunaita rejection.
No.
Unaweza wapata wameingiwa pale. Kuna mwingine hakuwa amepanga kupata yule mtoto, hakutaka kabisa kupata yule mtoto, amejipata.
Kweli.
Na pia unajua zile hali za wake ambao hawataki kupata watoto. Wengine inaweza kuwa ulibakwa. Na ikiwa vile unaweza pata mtu anaona ninapata mtoto nitakuwa nikimuona mimi.
Nakumbuka kile kisa nilichotendewa.
Aha, ndio hiyo. Tukiongea juu ya yule asema mke wake alipata mtoto mwaka juzi.
Kabla ya kuja hapo kidogo, tukiwa katika hizo dalili, nataka nije kwa Masi.
Ndio.
Masi, baada ya kujitambua kwamba wewe una depression, unasema mwalimu wa mtoto wako ndiye ambaye alikufanya mpaka ukajua una depression. Pengine ulijua yako imesababishwa na nini?
Yangu ilisababishwa, nilipitia uchungu kabla niende theater, na venye nilitoka theater nilikaa masaa ingine 8 kama bado niko na uchungu hadi daktari
Ulizaa kawaida ama ilikuwa operation?
operation. Nilipitia uchungu sana juu mwana wa kwanza nilikuwa nimejifungua vizuri. Kwa hivyo wa pili venye nilichinjwa bado nilipitia uchungu, kutembea ni shida. Ndio sasa hapo nilianza kukuwa na mawazo mengi, uoga.
Oh, sasa ni daktari nadhani ni katika ile hali aliyopitia akifikiria hakuwa amejitayarisha kwa uchungu ule. Tunajua kwamba kuzaa watu wanasema ni uchungu, ndio, na uchungu wa mwana ujuae ni mama, lakini huo uchungu aliopitia ulikuwa si wa kawaida.
Kweli. Ulizidi.
Haya, turudi sasa kwa Shem. Shem anasema kwamba mke wake baada ya kujifungua hadi wa leo hajampenda. Sababu ni nini pengine?
Inaweza kuwa hiyo, inaweza kuwa mambo mengine. Maanake kuwa pia kuna kiwewe. Unaweza pata mafadhaiko sasa depression, lakini wengine wanaweza pata kiwewe, trauma. Sasa Shem namuomba aongee na mke wake, na kama wanapendana, mke wake kama Shem ndiye shida, amwambie na waone mshauri na saa, ama amueleze ni nini kingine. Maanake naomba wamama wote, huwezi pata baraka ya mtoto alafu ukaishi na shida.
Kweli.
Kuongea ni kupona. Shem namuomba alafu asaidie, kwa sababu naona anampenda, hajamtoroka.
Hajamtoroka mpaka wa leo, inakaa bado yuko ndani ya roho yake.
Na pongezi za juu kwake Shem, lakini wakati umefika ampeleke mke wake kwa mshauri nasaha, lakini wakiona dalili zimezidi wanaweza pata ushauri na pia huduma za daktari.
Kweli.
Ndio.
Masi, kwa wewe kuja hapa ndani ya studio, nina hakika kwamba umekuja hapa ili uweze kuwatia moyo wanawake wengine ambao watakuwa pengine wako katika hali kama hizi.
Yeah.
Baada ya kugundua kwamba ulikuwa na tatizo hilo la depression, ni hatua gani ambazo ulianza kuchukua hadi wakati huu?
Hatua ya kwanza nilienda kuona counselor. Hapo ndio niliongea na mmoja alikuwa anaitwa Jane, nikamuelezea mashida zangu. Kutoka hapo nikaanza sessions. Nilienda session 10. Nilienda kama ninapona, Venye naenda session, naenda kama ninapona, alafu nikaanza kupenda mtoto wangu wa kwanza. Juu yangu ilikuwa inanionyesha kutusi mzee, kugombanisha huyu mtoto mdogo.
Yote hayo ulikuwa unayafanya wakati hapo mbeleni.
Naona msichana wote anaongea na yeye, huyo anataka kuninyang'anya.
Anataka kukunyang'anya.
Na deal na wote.
Sasa pengine katika ile session ya kwanza ulipoingia, ni mambo gani ambayo uliulizwa yakakufanya ukaanza kufunguka akili?
Mara ya kwanza venye niliingia kwa session, niliulizwa ama ninapenda mtoto wangu. Hiyo swali ilinigusa sana juu niliona napenda mtoto wangu lakini namtolea hasira na ukali. Mbona ninamtolea hiyo ukali? Yeye hana makosa amenifanyia. Na wacha tuseme alinisaidia sana huyo counselor, alinisaidia na njia kubwa. Juu saa zingine nashindangwa venye nitachukua mtoto wangu wa kwanza twende mahali, niongee na yeye, nimwambie pole.
Mtoto wako ana miaka mingapi?
Ana miaka 12, huyu mwingine wa pili ako na miaka 6.
Masi, inakaa kuna kitu ambacho ulimfanyia huyu mtoto, sijui kama ungependa kutueleza tujue, maanake ni mambo ambayo hata mama mwingine pengine kule anaweza kuyafanya kwa hasira.
Ndio, ilifanyika, tuligombana na mzee, nikasema nitachukua kisu nijidunge. In the process, juu mtoto alikuanga hapo, akaona akakuja akashika kisu.
Anamtetea babake.
Hataki nijiue.
Oh, wewe ulikuwa unataka kujiua wewe.
Ndio nilivuruta kisu, vidole kakatoa vidole sana. Sana.
Mtoto alikuwa na miaka mingapi hapo?
Alikuwa na miaka 6.5.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
So baada ya kuona ile hali ulichukua hatua gani?
Nilishtuka. Nilishtuka. Dakika hiyo tukafikiria kwenda hospitali na mzee, lakini bado mzee anaenda akiniambia kwa barabara, utaniona. Utaniona wewe.
Kwa nini
Mimi nimeshtuka sasa juu hakuwa nadhania ni depression, hati nikimwambia anaona ni kama ni kujifanya. So venye tulifikanga hospitali ilikuwa private, wakakataa kutibu mtoto, ndio tulitumwa government. Venye tulienda government first walikuwa wamesema tuende polisi. Sasa uoga ikaniingia mara mbili.
Na mtoto hapo bado damu zinamtoka kama walikuwa wamemfanyia first aid?
Zinamtoka, tulikuwa tumemfunga, tulikuwa tumemfanyia first aid. Ndio tulirudi tukaenda tukaongea na daktari, akaitikia kumshona, alishonwa sana.
Saizi mkono wake uko sawa?
Uko sawa kabisa.
Shukuru Mungu kwa hilo, maanake nina hakika ingekuwa pengine amepata kilema cha aina fulani, ni jambo ambalo lingekuwa linakusumbua sana maishani.
Ndio.
Haya, turudi kwako daktari, lakini kabla turudi, naarifiwa kwamba tuende Trans Nzoia. Shitiabai, sijui ana yapi ya kutueleza upande ule.
Asante sana Mwanahamisi, nimekupata kwa njia iliyo sawa kabisa katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Wengi wa kina mama katika eneo hili wameweza kukabiliwa na msongo wa mawazo baada ya kujifungua, na mmoja wa washauri wa kina mama katika kaunti ya Trans Nzoia ni Immaculate Shamala. Licha ya yeye kuwa mshauri, pia ni mzazi, amewahi kujifungua watoto fulani, na tungependa kuzungumzia swala la postpartum. Yeye je, anaelewa vipi swala hili la mtu kuwa na hali ya postpartum? Hebu tuambie Bi Immaculate, postpartum ni hali gani katika kwa kina mama?
Postpartum ni ile shida ambayo mama hupata baada ya kujifungua. Ni kwamba wanakuwa depressed, kwamba walikuwa labda na prolonged labor, ama walikuwa na mawazo wakibeba mimba, ama walikuwa na zile vita ambao walikuwa wanapigwa labda na ume wao ama wapenzi. Basi hiyo inafanya kwamba mama anakuwa na shida wakati wa kubeba mtoto, alafu wakati wa kujifungua. Sasa inakuwa mawazo, inakuwa anakuwa na fatigue, anakuwa na ile huzuni, alafu anakuwa na hasira. Hata mtoto mwenye anajifungua anaweza chukia mtoto wake.
Sasa tunaweza kukabili aje hali hii, na pia wakati unatoa ushauri kwa kina mama, unatoa ushauri ukiwaelezaje waweze kukabili aje hali hii?
Natamani kusema masuala ya postpartum imekuwa kitu ambayo watu wamekuwa wakiiangalia tu. Nafurahi kwamba inaangaziwa, na jambo la kwanza tunatakuwa na tuseme mama akiwa mjamzito, wacha tumheshimu, wacha tumsaidie, wacha pia tumpe ushauri vile atakavyolea huyo mtoto miezi 9 hadi ajifungue. Ya pili ni kwamba wacha pia wapate support. Kama ni mume wake, wacha akuwe karibu na yeye. Kama ni yule mtu ambaye labda ni mpenzi, wacha akuwe karibu na yeye, manake mama mwenye ako mjamzito anahitaji support. Halafu baada ya kuzaa ni vizuri mama apewe ushauri, manake postpartum ni depression ambaye inaweza fanya hata mtu ajiue. So ni vizuri apewe ushauri, na pia kuna madawa anaweza pewa ili pia arudishe ile depression, na inaweza kaa hadi labda 4 weeks to 6 weeks hiyo depression.
Okay, katika miaka yako ya kuweza kuwashauri akina mama kuhusu swala hili, je, umeweza kupata baadhi ya akina mama ambao wameweza kujitoa uhai ama akina mama ambao wako na swala hili, na je, umekuwa ukishughulikiaje swala hili?
Haswa wamama wenye nimekaa na wao na nimefanya masuala ya mediation kuwahusu ni wale wamama ambao walibeba mimba na labda hawakukuwa na makusudi ama wanasema waliipata kama hawajatarajia, na wengi tumepatana na wao na ni ile age between 30 to 35 ndio unakuta wanaumia, na nafanya juu chini, tunaongea na wao, tunawarekebisha, lakini pia tunawahimiza kwamba wakubali nafsi yao, wakubali kwamba sasa ni wamama na wakubali kwamba hao ndo watoto wanao. Na jambo lenye natamani kusema ni kwamba jamii lazima ihusike na iangalie wamama wajawazito vizuri, kwa sababu unakuta mjamzito anapigwa, na mama mjamzito akipigwa basi unaleta shida, maana anakuwa depressed mpaka anachukia hiyo mtoto mwenye ako ndani ya tumbo yake. So ninasema hivi, jamii, you need to support all women ambao wako na ujauzito, ili wakipata ile support system hawatakuwa depressed kwa kubeba mimba.
Mwisho, je, uko na takwimu zozote kuhusiana na akina mama ambao wako katika hali hii ya postpartum?
Ni wengi sana, Trans Nzoia ni wengi, na ningetamani kusema wale wenye wako vitongoji, kwa sababu depression ambaye yenye iko kule vitongoji, wanaishi labda mahali ambapo population ni nyingi, alafu pia venye poverty index iko juu, watu hawawezi kuwa na labda pesa za kununua machungwa na kadhalika. Basi ninaweza sema masuala ya postpartum iko juu hapa Trans Nzoia. Sio bure hata unakuta tendency za kuua ama ya watu kuuana, tendency ya kuona kwamba mama amejifungua alafu anakataa mtoto wake, tendency ya mtu kutaka kujiua haswa mama ambaye amejifungua iko juu Trans Nzoia.
Okay. Ni vile ulivyosikia Mwanahamisi kwamba kaunti ya Trans Nzoia inakabiliwa na hali hii ya postpartum kwa sababu ya umaskini ambao unakabili baadhi ya wakazi wa eneo hili. Hivyo basi pia kuna maswala ambao akina mama hawa katika kaunti ya Trans Nzoia wanataka serikali ya kaunti pia kufungua maeneo ambapo akina mama hawa wakikabiliwa na hali hii pia waweze kupata ushauri nasaha. Kutoka kwangu hapa mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana Shitiabai kwa mahojiano hayo, mahojiano ambayo yametufungua masikio wengi, na hata Masi hapa ndani ya studio anasema amepata mengi mbali na yale ambayo alikuwa amepewa hospitalini. Daktari, nije kwako, yule mama pale amezungumza, nadhani ni kama ametukamilishia kila kitu, lakini kuna mengine hapa na pale hayajagusiwa.
Vyema kabisa.
Kuna mtu anauliza, je, iwapo nitakuwa niko na mimba nikaavya ile mimba nitaweza kupata depression?
Hata hiyo si alikuwa mwana, alikuwa unamtarajia. Hata wewe unaweza pata ile, na pia inaweza kuwa iko na changamoto zingine juu yake, kama ili tunasema post miscarriage, traumatic experience unaweza kuwa nayo, ukuwe na kiwewe, ikuwe ukikaa unamwaza ungepata mtoto, ukikaa unawaza that yule mtoto angekufa, ukikaa unawaza kama singefanya hili ningefanya lile, ingekuwa ningempata mtoto wangu. Kwa hivyo hata wale wachungwe, unaona mara nyingi unapata tunasema hakupata mwana, hakujifungua, alikuwa kiumbe, alikuwa mtoto ambaye mlikuwa mmeshikana naye kabisa.
Yule mwanzo nadhani ile yake itakuwa zaidi, manake huyu mwingine kama vile alivyotueleza nanio Celestine alipokuwa hapa, anasema depression yake inamjia, anataka sana kumpiga mtoto wake, lakini baada ya kuja kujitambua, akimwangalia yule mtoto saa nyingine anakuja anajuta, anasema kwa nini nilikuwa nafanya kitu kama kile.
Ndio.
Sasa yule ambaye akiwa amempoteza mtoto ama mimba yake imetoka, nadhani itakuwa zaidi kwake.
Hata yeye anahitaji sana, na unajua kwa wengi saa zingine madaktari kupatia ripoti ambazo si ripoti za kufurahisha. Anakuambia inaonekana we mama huwezi kashika mimba tena, hebu muone yako wapi.
Sawa, hebu tuangalie maoni ya wananchi hapa na maswali, maanake tunawapatia fursa ya kusema nasi. Huyu ananiambia, hello Mwanahamisi, mimi tulitengana na mzee wangu nikiwa na miezi 6 due to misunderstanding, nikawa na stress, nikajifungua premature twins boys. Kurudi nyumbani it was worse, nilitamani kujiua na watoto, lakini nilifika mahala nikisema I have to move on. Tuko miezi 5 sasa hivi with my twin boys.
Pongezi.
Haya, hiyo nadhani ndio hiyo hiyo. Kuna nyingine hapa. Huyu anasema kwamba for sure nimeelewa niko na shida juu I hate my firstborn very much after I got the second son now 5 months. Mweni kutoka Kitui. Mwingine anasema mimi naona niko na mfadhaiko, mimi ni mwanafunzi katika kidato cha kwanza. Nadhani huyu kidato cha kwanza ataupata namna gani? Haiwezekani. Hii mpaka uwe umetungwa mimba pengine ukashika mimba ukajifungua ama ukaavya mimba.
Sasa sio ni teenage.
Huyu ana stress nyingine. Yes, okay.
Mwingine.
Ni depression pengine ya kawaida inaweza kuwa. Huyu mwingine anasema great discussion on women issues, anatupongeza kwa kipindi. Na huu Sophie Chepkemoi kutoka Mwache Nakuru pia anapongeza kwa kipindi. Nirudi kwako Masi, pengine maneno mawili matatu kwa yule mama ambaye anakutazama kwa sasa, yule dada ambaye anataka kuingia katika mahusiano na anajua siku moja kwamba ataweza kupata mtoto pia yeye. Ni yapi ambayo afanye ili kuweza kuepuka mfadhaiko baada ya kujifungua?
Okay, kwanza sana na mimi naweza taka kusaidia wamama huko nje. Ukishika mimba usisikize watu sana. Tena usikae na marafiki wenye unajua watakuua roho juu hata marafiki wenye wanaua, kuna marafiki wenye anaweza kuambia kitu ukaje ukapata depression later, ukiona mtoto unamchukia.
Ni kweli.
Na wengine kuna wenye wanashika mimba kama hajajipanga. Mimi naweza waomba waitikie juu huyo mtoto ni lazima atakuja kwa hii dunia na ni lazima atakuwa mkubwa.
Uwe umejipanga, uwe hujajipanga, mimba ikishaingia.
Huo umejipanga, ya Mungu ni mengi, la Mungu akisema amesema, lazima hiyo.
Na tunaona daktari, sijui kama ni utafiti ama ni sisi wa Afrika tu tunasema wale watoto ambao hawajapangiwa ndio wengi wanakuja wanakuwa watu wenye maarufu zaidi
Ni ukweli, ni ukweli kabisa.
Kuna jina wasifika.
ulimwenguni. Haya, na daktari,
Kwangu ni kusema kupata mafadhaiko baada ya kujifungua ni kawaida kwa mwanamke yoyote, na ni kweli twapenda watoto, lakini ni vyema ukajijua wewe mwenyewe. Unapokuwa umebeba ile mimba, unajijua ni mafadhaiko gani niko nayo kwa wakati huu na baadaye. Na pia niseme jamii ikiwa na hasa tuanze na mume mwenye yako, na kama mume hako kuna jamii ile ingine.
kweli.
Na pia ukiona dalili zimezidi, tafadhali tafuta usaidizi wa mshauri nasaha kwanza, alafu atakuelekeza kwa daktari. Lakini pale nyumbani kama dalili zimezidi, tafadhali wale tunakaa na wao kama neighbors, msaidie yule mama, kwa sababu yule mtoto anahitaji pia maisha yake bora.
Na hali hii huwa inafikia wapi mpaka mtu ikabidi aweze kupatiwa dawa, kutibiwa?
Sasa venye nimesema, dalili zikizidi, uone kuna hatari ya huyu mama kujitoa uhai ama kutoa mtoto uhai, ama amekataa kunyonyesha, ama ni vita kila wakati katika ile nyumba.
Masi, ulipata dawa wewe? Maanake yako inaonekana ilikuwa ina
Ilikuwa sikupata dawa. Venye nilienda kwa counselor alinisaidia sana, nikakubali niko na shida.
na ukakubali haraka. Daktari, hospitali zetu zinastahili kufanya nini kuwasaidia hawa wanawake? Maanake tunajua wengine wanazaa ni wasichana wadogo, wamepata mimba ambazo hazikupangiwa. Ndio amekubali mtoto, lakini changamoto za maisha hapa na pale zinamfanya pengine inafika wakati anataka kukata tamaa.
Nataka kukueleza kuna mahospitali hapa nchini Kenya ambao wamechukua hatua kusaidia wamama ambao wanajifungua, kama Aga Khan Hospital, hata wako na counselors wao, Nairobi Hospital wako na Nairobi Women's. Lakini hizi hospitali za umma, naomba wanaweka washauri nasaha tu pale pa HIV.
Za umma.
Tunawahitaji pale wamama wanajifungua. Na ukweli wa mambo, kama venye tulikuwa katika break, Masi anakuelezea mambo ya wale wauguzi pale hospitalini. Pia wao si lazima wakuwe washauri, lakini wengi wanakuwa ni wamama. Kwa nini mama mwenzangu anitese? Wengine unajua mateso wanaopitia wakijifungua ndio inawafanya wapate yale mafadhaiko baadaye. Kwa hivyo naomba pia kama wanaweza pewa tu basic counseling skills ya kuwawezesha wamama warudi katika ile hali ambao watakuwa mke mwema wa mtu na mama mwema wa watoto, wapewe ujuzi wa kufanya yale, kupatiana ile huduma.
Kama Masi.